Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Hujambo msikilizaji. Kujua Ministries inawaletea mafunzo ya Biblia, Nyumba ya Imani. Masomo haya manane kwa wanawake yameandikwa na Elizabeth Kalmis, mwandishi na mwalimu wa mafunzo ya Biblia kwa wanawake. Masomo haya yamesomwa na Tina Omolo. Karibu. Wiki ya pili, Kitanda cha Wema. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Marudio ya wiki iliyopita. Sema mistari uliokariri wiki iliyopita. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Kisha toa ushuhuda kama Mungu alikupa nguvu zake katika jambo lolote wiki hii iliyopita ulipomtegemea yeye. Hadithi. Mama Jenny ni mama aliyependwa na watu wote. Yeye alijizolea sifa ya kuwa mama mwema. Alikuwa na furaha na amani katika ndoa yake kwa kuwa mume wake alimwamini kabisa na kufurahi naye. Hakika mama huyu alijitahidi katika ndoa yake. Alimheshimu mumewe na kujaribu kila siku kumsifu huku akimwonyesha upendo kwa njia mbalimbali. Kutokana na jinsi alivyomtendea mume wake wema, Baba Jenny alimsifia kila alikoenda. Kila alipokuwa kazini akawaambia marafiki zake habari nzuri kuhusu mke wake. Wanaume wengine walishangaa na kutamani wake zao wawe hivyo pia. Mama Jenny aliwapenda sana watoto wake. Kutokana na upendo huu, watoto walimheshimu mama yao. Kwa hekima, alitambua kwamba watoto hawawezi kujiangalia wala kujifundisha wenyewe. Kwa hiyo yeye alichukua jukumu la kuwafundisha watoto wake mambo yanayohusu neno la Mungu pamoja na maadili mazuri ambayo yangeweza kuwasaidia watoto wake kuishi vizuri maishani mwao. Aliwafundisha kufanya kazi za nyumba pia: usafi, kutandika, Kupika, kuzoa takataka na kadhalika. Kutokana na mafunzo hayo waliyopata kutoka kwa mama yao, watoto wake wakasifiwa kuwa watoto wema. Mama Jeni alikuwa na hekima na wema. Kila alipofungua kinywa, alinena maneno mazuri tu. Kutokana na hali yake ya kuwa mcha Mungu, akatambua umuhimu wa kusoma neno binafsi na kuomba kila siku. Alifurahi kukutana na wenzake kanisani na kujitolea kufanya huduma pale pale. Moyo wake ulitamani kumpendeza Mungu kabisa. Sembuse na kuwa na sifa zote hizo, Mama Jeni alikuwa pia mchapakazi. Aliamka mapema na kujitahidi mpaka usiku. Aliandalia familia yake chakula bora na kuhakikisha nyumba yake ni safi kila mara. Alijua jinsi ya kusimamia kazi mbalimbali pale nyumbani na aliweza kutekeleza mambo yote ya nyumbani. Alikuwa mwaminifu katika usimamizi wake kwa watu wa familia yake. Akajitahidi katika biashara mbalimbali na pesa zake zikatumika kwa hekima. Yeye alikuwa mwema wa ajabu. Kwa kuwa alikuwa na subira, yeye aliweza kuweka akiba ya hela pembeni ili awe na amani kwa siku za baadaye. Kwa sababu ya hekima na ubunifu wake, yeye na watoto wake wakaweza kuvaa vizuri na hofu ya mahitaji ya msingi katika familia yake haikuwepo kabisa. Familia nzima ilimsifu mama huyu na Mungu akamfurahia pia. Zipo siku ambazo Mama Jeni huchoka sana, lakini furaha yake ipo katika ujuzi kwamba familia yake itatunzwa vizuri siku hadi siku. Mwisho wa hadithi. Maswali ya hadithi. Siku hizi hakuna wanawake wengi waliowema kama Mama Jeni. Je, kwa nini yeye alifanikiwa kuwa mke mwema ingawa ni vigumu? Jadiliana mawazo yako na wengine. Swali la pili. Je, inawezekana kwa mwanamke yote kumwiga mke yule mwema, Mama Jeni? Zungumzia pamoja jinsi ambavyo unaweza kumwiga. Somo. Kitanda cha wema. Je, unacho? Soma Mithali sura ya 31 mstari wa 10 hadi wa 31. Tutasoma Mithali sura ya 31 mstari wa 10 hadi wa 31. Nitasoma. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na marikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka, kabla haujaisha siku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Mwisho wa somo. Kumbe yule mama alikuwa mama wa ajabu sana. Mara nyingi maishani mwangu nimewahi kuisoma mistari hiyo na kukata tamaa. Nitawezaje kuishi kama vile yeye alivyoishi? Lakini kumbuka mistari hii ipo katika neno la Mungu ili itoe mfano kwetu kwa kuufuata. Kumbuka wiki iliyopita tulijifunza kwamba Mungu hatatuacha sisi peke yetu tushindane na mambo ya maisha kwa nguvu zetu pekee. Yeye atatutia nguvu zake ili tufanikiwe. Kama Mungu ametuachia sisi wanawake mfano huo wa kufuata, bora tuufuate. Wiki hii tunaanza kuipamba nyumba yetu ya imani. Tutaita chombo cha kwanza cha nyumba ya imani kitanda cha wema. Kama ilivyo vizuri kuwa na kitanda katika nyumba ya kawaida, ndivyo ilivyo vizuri kuwa na wema kwenye nyumba yetu ya imani. Mfano wa mke mwema unamaanisha aina ya wema iliyo thabiti. Kila alichofanya yeye, kuwa baraka kwa mumewe, kuamka mapema, kuchapa kazi, kusaidia watu na kadhalika. Kila tendo lake lilitokana na wema wake. Lakini alipataje wema huo? Kuna sifa sita nilizoziona katika maisha yake tunazoweza kufuata na kuiga maishani mwetu. Angalia sifa hizo sita katika maswali yanayofuata. Maswali ya somo. Swali la kwanza. Kuwa mcha Mungu. Na hiyo tutasoma katika Mithali 31 mstari wa 30. Tutasoma tena Mithali 31 mstari wa 30. Nitasoma. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwanamke atakayesifiwa ni wa namna gani? Tusome Marko sura ya 12 mstari wa 30. Marko sura ya 12 mstari wa 30. Nitasoma. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Wanawake wengi hudai kuwa wacha Mungu, lakini wangapi wanamcha kwa moyo wao wote kama Yesu alivyotuamrisha? Swali la pili. Alikuwa na mwenendo wa wema. Tutasoma Mithali 31 mstari wa 29. Tutasoma tena Mithali 31 mstari wa 29. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Je, umejulikana kuwa na mwenendo wa wema? Ndugu na jirani zako wangesemaje juu yako na wema wako? Swali la tatu. Alikuwa mke mwaminifu. Tutasoma Mithali 31 mistari ya 11 na 12. Tutasoma tena Mithali 31 mistari ya 11 na 12. Nitasoma. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Je, kuna wake wema wengi hapa duniani? Moyo wa mume wake unafanya nini? Kama umeolewa, ufanye tendo au hatua gani ili moyo wa mume wako ukuamini wewe pia? Dada yangu, kama umeolewa, umewaahidi Mungu na mume wako ya kwamba utakuwa mwaminifu kuwa na kuishi na mume wako tu kwa maisha yako yote. Usijiache kuvutiwa na wanaume mwingine. Tuangalie Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Nitarudia tena. Kadhalika ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Swali la 4. Alikuwa mchapakazi. Na tutasoma Mithali 31 mistari ya 13 hadi 19. Tutasoma tena Mithali sura ya 31 mistari ni ya 13 hadi 19. Nitasoma. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na marikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Taja namna za kazi alizozifanya. Je, wewe binafsi unafanya mambo gani ya kuboresha ili uweze kuzidi kuwa mke mwema? Dada yangu, chapa kazi. Acha uvivu. Muda wetu hapa duniani ni mfupi. Yesu anaweza kukutia nguvu. Na tunaona hilo katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaishi mara moja tu na maisha haya yatapita kwa haraka. Kwa hiyo, tuzihesabu siku zetu. Swali la 5. Alikuwa msaidizi wa maskini. Mithali 31 mstari wa 20. Mithali 31 mstari wa 20. Nitasoma.
Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Je, unamfahamu mtu yoyote ambaye ni maskini kukuliko wewe? Unaweza kufanya nini kumkunjulia mkono wako? Na kama huna kitu cha kumsaidia kimwili, umfanyie nini? Ukiangalia katika ujirani wako, angalau utamwona mtu mmoja aliye maskini kukuliko wewe. Msaidie. Uwe na wema kama yule mke mwema. Swali la sita. Alikuwa mama mzuri. Na tutasoma katika Mithali sura ya 31, mistari ni ya 21, 26 na 28. Mithali sura ya 31, tutasoma mistari ya 21, 26 na 28. Nitasoma mstari wa 21. Nasema hivi: Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Nitarudia. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Kisha nitasoma mstari wa 26. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Nitarudia. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema katika ulimi wake. Na mstari wetu wa mwisho ni mstari wa 28. Nitasoma. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Nitarudia. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Yeye aliwafanyia nini hao watu wa nyumbani mwake? Katika mstari wa 21, anapoongea anafanya kwa tabia gani? Mstari wa 26. Watoto wake wanamsema nini? Mstari wa 28. Je, unafanya nini nyumbani na watoto wako? Watoto wasiofundishwa na mama vizuri nyumbani watakuwa vijana wa namna gani baadaye? Watoto wengi hupotoka siku hizi, hata watoto wa Wakristo. Mke mwema alihusika katika mambo ya watoto wake, na tunaona hilo katika mstari wa 21 ambao inatuambia hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Aliwafundisha kwa hekima na sheria ya wema. Tunaona hiyo katika mstari wa 26. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Kwa sababu hiyo watoto wake walimsifu. Mstari wa 28. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Lazima uwafundishe watoto wako kwa hekima na wema ili uwakwepishe uvivu na madhara baadaye. Wewe mwanamke, ukijipima maisha yako kulingana na yule mke mwema, yamekuwaje? Je, wewe ni mcha Mungu kweli? Je, mwenendo wako ni mwema? Je, wewe ni mke mwaminifu? Je, wewe ni mchapakazi na msaidizi wa maskini? Je, watoto wako wataweza kukusifu siku moja? Wema thabiti Unathibitishwa na dalili zake. Dalili hizi zionekane katika maisha ya kila mwanamke Mkristo. Ukipamba nyumba yako ya imani na wema, utaanza kupendeza sana mbele ya wenzako na mbele ya Mungu. Leo fanya uamuzi mbele ya Mungu kujitahidi kuishi kama yule mke mwema alivyoishi. Weka kitanda chako cha imani humo nyumbani mwako mwa imani. Asanteni.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.